Siku ya kuzaliwa kwako, nakuja tukuokoe kwa upande wa Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni mwamba wa Israeli, wewe unatuokoa Baba kwa wa wewe unatusaidia Baba, hatukukuwa na uwezo wote. Wewe tufariji Baba, hatukuwa na msaada, na wewe Jehova, wewe ni mfalme wa Bwana. Sisi tunakiri Jehova ya kwamba wewe ni mfalme wa wewe ni mfalme wetu, wewe ni mfalme wetu Bwana, wewe ni mfalme mwema, wewe ni mfalme mwema Bwana. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Mikono zote Asante mfalme wangu. Kwa waimbaji au kwa praise and worship team kwa kwenda kutupatia nyimbo hizi ambazo zimetusogeza machoni pa Mungu. Asante. Basi muda kama huu nitaenda kumwalika atakayeombea sadaka na vile vile ataombea mnenaji wa leo, ataombea mhubiri wa leo. Atakapoombea sadaka na cha kumi, uombee pia mnenaji wa leo. Na nitaenda kumwalika ndugu yangu Asende Aluta, atakuja hapa ili aombee sadaka na kuombea mnenaji wa leo. Karibu.
Tuombe. Baba uishiye mahali pa kuinuka zaidi, mtakatifu wa watakatifu, uhimidiwe El Shaddai, maana Mungu umejua siku ya leo tutakuwa mahali hapa. Baba, tunashukuru kwa maana tuko na wewe pamoja nasi Mungu. Baba, tunakuja kuweka sadaka mikononi mwako El Shaddai. Wana wako wamenyosha mikono Mungu, ili Mungu uwasaidie Yesu Kristo. Sadaka hii Mungu ipate kufanya kazi kadiri mapenzi yako El Shaddai, na vile vile Mungu ubariki mifuko yao ili Baba ipate kuzaa matunda El Shaddai. Baba, tunakualika uwepo wako Mungu uwe pamoja nasi Kristo. Pia mnenaji wa neno la siku ya leo Mungu umbariki Alfa na Omega, hanene kadiri mapenzi yako Shaddai. Moto wako Mungu utande juu yetu sote tupate kubarikiwa katika neno la Alfa na Omega. Malaika wa giza Mungu tunakuja kuapiza distraction hewa mbalimbali Mungu mahali hapa ambao tunakuja kuharibisha ibada. Baba, tunakuja kuapiza katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika Mwokozi, tamalaki mnenaji wa neno wa siku ya leo, umpatie utukufu wako Alfa na Omega. Asante Bwana, asante Mwokozi, maana Mungu anatuwezesha yote kwa Yesu Bwana. Amen.
Asante sana. Ni muda wa kwenda kusikia neno la Mungu, na ningesihi sote tuwe kimya, watoto wetu wawe kimya, ili tusikie Mungu atanena na sisi nini kwa siku ya leo. Basi mhubiri tunakukaribisha, na akiwa anajiandaa kusimama, tupige tena makofi na shangwe na vigelegele. Asante sana, asante sana. Haleluya. Asante.
Tayari kusikia, sema na, sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia, sema na, sema nasi, sema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Acha kabla ya mambo yote niwashukuru wazee wangu wachungaji.
Mchungaji Julius. Asante. Haitakuwa mzigo kweli. Acha nimshukuru.
Ni ya huku mtumishi wa Mungu.
Ni ya kule.
Ni ya huku, uunganishe tu zote pamoja hivi.
Basi acha tufanye hivyo kama vile ndugu ameomba tumsaidie na yeye kwa sababu anahitaji kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Julius. Acha nimshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Kaluta pamoja na wazee wa kanisa hizi zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama nimesimama hapa jioni ya leo ni kwa sababu wamekubali mimi nisimame. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Na madakika yangu nimepewa madakika 45, nadhani nitayaeneza. Mimi napendaka sana kuheshimu saa.
Ndio.
Bwana tusaidie. Wangapi wanafurahi kusikia neno la Mungu? Asante sana. Tuko na saa 9 na dakika 25. Ikifika saa 10 na dakika 10, nadhani ndo 45 hiyo. Msimamizi uje. Hata sijamalizi, wewe njoo tu, mimi nitatoka. Haleluya! Unajua mara nyingine neno linaikalaka utamu. Na hivi watu wanakuwa miaka waiongeaji, mara nyingine utaona mtu anaendelea na sahau na dakika alizopewa. Kwa hivyo hatutaki hivyo. Mungu wetu ni wa taratibu, lazima tufanye utaratibu. Amen. Acha niseme teme yetu ya leo kabla sijasoma Biblia. Nadhani teme yetu ya leo waimbaji wameshaimba zamani, ama niseme wameshahubiri zamani. Sema amen. Jioni ya leo ninapenda tukumbushane tu, au neno la Mungu linapenda litusaidie juu ya nyota ya uongozi. Njoo tena. Nyota ya uongozi. Na tutaenda kusoma ndani ya kitabu chetu cha Injili ya Mathayo sura yake ya 2 mstari wake wa kwanza na hadi ule wa 4. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, 2, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. 4 na mwisho, akakusanya wakuu wa makuhani, wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuendelea na kichwa chetu cha somo ambacho tumekitangaza hapa, acha tuulize. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi napendaka kuuliza, na ukitaka na wewe utaniuliza baadaye, nitakupatia ruhusa. Kuna neno moja mchungaji alisema hapa linibariki sana. Krismasi ni neno la biashara, ni kweli kabisa. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Lakini mimi sisemi juu ya Krismasi. Napenda niulize neno moja. Yesu alizaliwa mwaka gani na tariki gani? Amen. Amen. Tutauliza watumishi kwanza leo, hapana wachungaji na wazee. Tutauliza watumishi wetu waimbaji tu kwanza, na baadaye tutamalizia na mashemasi. Wazee na wachungaji hili wakale kwanza. Yesu alizaliwa mwaka gani na tariki gani?
Tuanze na Agape. Haina kwaya. Si watumishi wa Mungu. Mmoja aseme hapo. Huyu anasema haijulikani, haijulikani tariki, haijulikani mwaka. Tuko mwaka na tarehe. Haijulikani nini? Mwaka haijulikani tarehe. Zote mbili. Aha. Wewe uko kwa kwaya gani? Ya wakubwa? Tuambie. Mwaka wa kwanza mwezi wa tatu. Asante. Yeye anasema Yesu alizaliwa mwaka wa kwanza mwezi wa tatu. Haya. Lakini tarehe kutuambie. Desemba 25 mwaka mjui. Wanasema Desemba 25 mwaka wa jui. Revival Choir. Mtu mmoja tu. Revival Choir. Sema baba kwa nguvu. Tuambie. Haijulikani mwaka wala tarehe wala mwezi. Mwimbaji unaweza kutuambia na wewe pale unapiga keyboard? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna sababu sisi tuulize hivi. Kuna sababu. Ni kweli katikati ya majibu kuna majibu ya ukweli na majibu ambayo imekuwa wrong. Wepo duniani. Asante Baba. Yesu akishapaa kwenda mbinguni. Wakati ule dunia ilikuwa inatawaliwa na ufalme wa Roma au nchi ya Italy. Na kulikuwa mfalme aliitwa Konstantino. Waisraeli wenyewe walikuwa wanagandamizwa katika utawala ule wa Roma. Tuko pamoja? Wakati injili ilipoendelea, watu waliokoka, wa maskini, matajiri, wafalme na wasiokuwa wafalme. Na ikafikia wakati Konstantino na yeye akasema nataka kuokoka, ama akapokea Yesu. Na mfalme Konstantino alikuwa mtu ambaye alikuwa anaabudu Mungu nani? Jua. Yaani mwangaza wa jua tu, yeye anapiga magoti aseme asante jua. Maana yake hakuna mwenye aliweka jua, yeye aliona ule njoo Mungu. Aliposikia neno akaamua kuamini. Tufuatane vizuri. Na alipoamua kuamini akaleta pendekezo. Watumishi tuko pamoja?
Ndio baba.
Pendekezo alilileta wapi? Kama hivi tuko hapa, mtu mmoja anaamini, anaweza kuwa na cheo chake au asiwe na cheo, anaweza kuwa tajiri. Kisha afike kwa baraza ya wazee hapa, wazee wangu, kisha ibada anabakia nao, anawaambia mimi naamini Yesu leo, na mimi maishani mwangu nilikuwa naabudu Mungu jua tarehe 25 mwezi wa Disemba. Hiyo hiyo tarehe hiyo akawaambia hivi, mimi ninafikiri kama nikipata kibali mbele zenu, hii siku ambayo tulikuwa nawakilisha Mungu jua, tuiwakilishe Mungu ambaye ametuokoa Yesu Kristo katika kuzaliwa kwake. Na ni hapo watumishi wa Mungu wakaliona hili jambo sio mbaya, ni nzuri. Na hiyo date ikaanzia hapo. Bwana atusaidie. Neno kubwa tunataka kumwazimisha kuabudu Mungu, sio kuabudu mtu. Bwana atusaidie. Hivyo ndivyo hiyo tarehe ilikuja, lakini tarehe ya Yesu kuzaliwa haikujulikana kwa sababu tangu zamani moja ulianza kuhesabiwa baada ya Yesu ameshazaliwa. Amen. Amen. Kwa hivi majibu yetu ni kwamba mwaka na tariki za Yesu kuzaliwa hazijulikani, kwa sababu ukisoma Biblia yenyewe katika kitabu cha Luka, wakati Maria anatoka kwenda kumlaki Elizabeth, ilikuwa ndo ana mimba ya Yohana miezi 6. Alafu akamwambia Maria, nasikia kitoto kinaruka ndani yako. Ni kusema mwezi wa 6 kitoto ndani ya Maria nacho kinatikisika. Ni kusema azaliwa mwezi wa 12. Huyu mtoto si kabichi huyu. Manake Yesu atakuwa kabichi. Bwana atuhurumie. Hii ni Biblia inasema. Maana iko wazi, haikufichi. Amen.
Kwa hivyo nilipenda tuongee hapo. Twende sasa kwa nyota ya uongozi. Biblia inatuambia Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, kulikuwa watu kutoka mbali mashariki wanaitwa mamajusi. Hawa watu walikuwa watu wenye kujifunza elimu ya nyota. Na kama walijifunza elimu ya nyota, si kwamba walijifunza tu bure bure. Kulikuwa manabii ambao walitabiri. Kama ukisoma kitabu cha Hesabu sura yake 24 mstari wa 17, utasikia Balaamu alionyesha kwamba nyota itatokea katika Yakobo. Anamuona lakini si sasa. Na ni hapo hata hawa watu walikuwa watu wa mashariki, hao walikuwa ni wapagani, hawakuwa Wakristo, hapana. Walikuwa ni watu wanajifunza mambo ya nyota, ni wa scientist. Na walijua alama za nyota mbalimbali. Na wakati walipojua alama za nyota mbalimbali, walijua hiyo nyota walioiona sio ya kawaida. Amen. Amen. Nyota walioiona haikuwa ya kawaida. Ilionyesha alama ya ufalme ambao umetokea duniani, ambao haujawahi kuwepo. Na ndio maana wakati walifikisha habari kwa Herode, ilimshtusha, ilimfadhaisha, ilimwogopesha. Kwa sababu hiyo nyota ilionyesha kwamba kuna mfalme anayezaliwa duniani. Herode akasema, mfalme mwingine? Kama leo tusikie ndiye aliyekuwa mfalme. Na ilimshtua sana. Na ndio maana akamwambia, Akakusanya waandishi na waalimu wake, akawaambia, mniangalilie kwenye vitabu vya hadithi na mambo mengine, mfalme atazaliwa wapi? Wakamwambia Bethlehemu ya Yuda. Amen, amen. Hii habari ni fupi tu, lakini neno tulio nayo leo tunataka tujifunze juu ya nyota ya uongozi. Hawa wamajusi walifuatana na nyota ambayo ilikuwa na waongoza. Maana siku zingine zote waliziona nyota mbalimbali. Kwa nini hawakuzifuata? Walifuata mpaka nyota hii moja tu. Jamani, hatuna wakati ule wa wamajusi tena. Hatuna wakati ule Yesu alipozaliwa tena. Wakati huu ni wetu, mimi na wewe hapa. Na ndio maana teme yetu inatuambia nyota ya uongozi. Tunataka tujue hii nyota ya uongozi kwetu leo tumekutana, inataka tusaidie nini ndani ya maandiko? Sema amen. Sema amen. Kwa sababu tunaweza kubakia hapa muda mrefu tukisema wamajusi walipata nyota, tusielewe ni nini kwetu sasa. Lazima neno la Mungu litusaidie ili tujue kwamba tunamwabudu Mungu kwa njia gani. Hii habari ya nyota kwenye Biblia inapenda ituambie nini? Kufuatana na Biblia inavyosema katika kitabu cha Mathayo katika sura hii ya 2 mstari wake wa 10, Biblia inatuambia hivi: Wamajusi walipopewa ruhusa na Herode kwenda kumuona yule mtoto aliyezaliwa, Biblia inasema walipofika sehemu nyota wakati iliwatangulia kwenye nyumba Yesu alizaliwa, walipofika pale, neno la kwanza ambalo tunakamata pale, walifurahi. Amena. Amen. Neno la kwanza wakati walifika sehemu nyota ilipowaongoza kunapozaliwa mfalme, walifurahi. Hili neno furaha linapenda kutuonyesha nini? Nadhani kila mmoja hapa ametoka nyumbani kuja sehemu hii ni kwa sababu anafurahia kuja wapi? Kanisani. Kuja kufanya nini? Kuabudu Mungu, si ndio jamani? Sijui kama kuko mmoja amekuja hajaja kwa ajili ya kuabudu Mungu, sijui kama upo, nitakuuliza baadaye. Lakini najua tumekuja kwa 24 wa Marekani watalala? Hawatalala. Kwa sababu ni wao wanaongoza ulimwengu, hawataki mwingine aongoze ulimwengu. Kwa hivyo Herode wakati ule ndiye aliyekuwa mfalme, na ilimshtua sana, na ndio maana akamwambia akakusanya waandishi na waalimu wake akawaambia, mniangalilie kwenye vitabu vya hadithi na mambo mengine, mfalme atazaliwa wapi? Wakamwambia Bethlehemu ya Yuda. Amen, amen. Hii Habari ni fupi tu, lakini neno tulio nayo leo tunataka tujifunze juu ya nyota ya uongozi. Hawa wamajusi walifuatana na nyota ambayo ilikuwa na waongoza. Maana siku zingine zote waliziona nyota mbalimbali. Kwa nini hawakuzifuata? Walifuata mpaka nyota hii moja tu. Jamani, hatuna wakati ule wa wamajusi tena. Hatuna wakati ule Yesu alipozaliwa tena. Wakati huu ni wetu, mimi na wewe hapa. Na ndio maana teme yetu inatuambia nyota ya uongozi. Tunataka tujue hii nyota ya uongozi kwetu leo tumekutana. Inataka tu wa 12. Tusome pale.
Tunasoma kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 12. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ya uongozi kwetu ni wokovu. Wokovu unatokana na sisi kumpokea Yesu Kristo. Na ndio maana unasikia wamajusi walipofika sehemu ile walifurahi. Kufurahi kunatokana na kupokea Yesu ndani yako na ndani yangu. Bwana tusaidie. Ndugu yangu, uko hapa kwa sababu unampokea Yesu. Na kama haujampokea Yesu, leo ni siku yako ya bahati nzuri kwako. Leo ni siku ya furaha kwako, kwa sababu ni siku ya wokovu. Nyota ya uongozi ni wokovu kwa kila mmoja anayepokea Yesu. Kupokea Yesu ni kumkubali, ni kumwamini. Na ndio maana tunaposema habari ya kuamini Yesu, inapenda kutupeleka kufanya nini na namna gani mtu mwenye kumwamini Yesu anaweza akaonekana. Biblia kama tukisoma tena ndani ya kitabu cha Yohana sura yake 15 mstari wake wa 4 na wa 5, Yesu anasema kwa wale waliokwisha kumwamini, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Bwana tusaidie. Ni kusema mtu mwenye kuwa na wokovu, mtu mwenye kuwa na nyota ya uongozi lazima akae ndani ya Yesu na Yesu ndani yake. Na kitakachofuatana na kukaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako itakuwa ni kuzaa matunda. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kwa hivi kuzaliwa kwa Yesu kwetu katika nyota ile ambayo iliongoza mamajusi kwetu ni wokovu. Mimi kwangu ni wokovu, sijue kwako je? Utaona watu wanakaa wanaangalia angalia, na mwingine amejisahau kama yuko hapa kwa ajili ya nini. Uko hapa kwa sababu umeokoka, umemwamini Yesu. Si kwamba umekuja hapa kwa bahati mbaya, hapana. Na kama ni kwa bahati mbaya, basi leo kubali Yesu, mpokee. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mtu mwenye kuokoka ni mtu mwenye kuwa na amani. Unajua kuna watu wengi bado wanaishi hawajawahi kutafuta amani na watu wengine. Unaweza kuona hata sehemu tunakaa hapa kuna watu wanachagua sehemu ya kukaa. Yeye anataka akae tu pembeni mpaka na fulani, lakini asikae pembeni na fulani. Hauna amani. Hauna amani. Kingai anachagua watu wa kukaa nao. Mtu mwenye kuokoka lazima uwe na amani bwana. Unakosa amani kwa nini? Na umeokoka. Anajua fulani siwezi nikasema naye. Sasa kama utasema naye, amani iko wapi? Biblia inatuambia hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Sasa kama tumeokoka na tunahitaji mtu mwenye kuokoka, Biblia inatuambia wamajusi walifurahi. Sehemu nyingine nasema kuokoka ni amani, na wewe bado amani haujakuwa nayo. Sasa hiyo nyota ya uongozi utaipataje? Biblia inatusaidia mimi na wewe leo tuifate nyota ya uongozi. Nyota. Na ndio maana tunasema hatutaikalisha Yesu kukoti hii, haina kazi.
Hatutaikalisha Yesu kwa mavazi ya bei ambayo tunaweza kuivaa. Haina kazi. Yesu anakaa ndani ya moyo, na ndio maana tunasema ni mazoezi. Chunguza moyo. Sehemu nyingine ndani ya Biblia, kama ukienda kwenye vitabu vya Agano la Kale, nasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda. Juu ya nini Biblia iseme hivi? Kwa sababu ndo fasi kunakuwa chemichemi ya uzima inatoka pale. Ndo fasi kuko wokovu, ndo fasi mfalme anakaa ambaye nyota yake wamajusi waliiona kutoka mashariki. Bwana tusaidie. Namna gani unakalisha Yesu ndani ya maisha yako ndugu? Kijana uko hapa, namna gani unakalisha Yesu ndani ya maisha yako? Acha kucheza na ujana. Unajua wangapi walikuwa wazima jana, leo hii wako mochwari. Bwana turumie. Unajua ni wangapi walikuwa wazima asubuhi tu, lakini saa hizi tuko na ubiri hawapo. Sasa kama mimi na wewe bado tunaishi leo, Yesu anataka tumkalishe ndani ya maisha yetu. Hilo tu anahitaji. Hacha kucheza na ujana, hacha kucheza na ubaba. Kuna wababa wengi wanacheza na ubaba ambao wamepewa ubaba. Kuna wengine hawaitwi hata wababa leo. Sasa wewe unaitwa baba, kwa nini unacheza na ubaba? Bwana atuhurumie. Wababa, Mungu atuhurumie. Kuna wamama nao wanacheza na umama. Kuna wamama wengine si wamama leo, lakini wewe bado unaitwa mama. Kalisha Yesu ndani ya maisha yako. Yesu azaliwe ili nyota ya uongozi ionekane ndani ya maisha yako. Hii nyota haiwezi kuonekana tena kule Israeli, itaonekana kwangu, ionekane kwako. Inabidi hata makazi kwenye tuko natumika, nyota ya uongozi ionekane. Leo kwa makazi kwenye tuko natumika, hatuonyeshi tena Yesu, tunakuwa na mambo mengine. Kuna watu wengi kwenye makazi hawajulikani kama ni Wakristo, hawajulikani. Yeye ni kutumika tu, hata overtime na dimanche twende. Twende. Hata ni mwanakwaya bataimba overtime tu, habajui. Lakini siku batajua unaokoka, batakuuliza unaikalaka na kanisa hiyo siku, batakuuliza. Ina maana kwamba makampani sio watu wanaotumikisha, ni watu. Tunachokihitaji ni kuwa na nyota ya uongozi. Kama tutakuwa na wokovu ndani yetu, ulimwengu utaangaziwa na maisha ya Yesu iliyo ndani yetu. Sema amen. Kukosa Yesu ndani ya maisha yetu kinafanya ulimwengu usijue kwamba Yesu amezaliwa tayari. Ulimwengu haujajua, na ndio maana wako kwenye business wanaendelea na watazidi kuendelea. Kuokoka ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie. Sisi hatutasubiri mpaka mwezi wa 6 ndio tuhubiri habari ya Roho. Eti siku ya Pentekoste. Roho tunapaswa kuwa naye hapa. Tusichunge mwezi wa 6 huko. Kama umeokoka, Roho iko ndani yako. Wewe unafikiria tangu Yesu alizaliwa, yeye mwenyewe aliishi miaka 30. Sasa kama tuache miaka 30 ipite, tena ndio tukumbuke kuzaliwa kwa Yesu, ina maana hatutaabudu tena, tutaacha. Na kama ni Roho Mtakatifu alishuka kwa ile wakati, tuchunge mpaka mwezi wa 6 ndio tufanye tena Pentekoste, ina maana kumbe hatujaokoka. Kwa sababu wale waliopokea Roho Mtakatifu ni wenye kuokoka. Amen. Ni wenye kuwa na wokovu. Hautapata Roho kama haujaokoka, hatakuja kwako. Roho akija kwako atakuja kwa sababu ya kukuonya tu kama hujaokoka. Umefanya dhambi hii, amini. Umefanya hiki, kokoka. Bwana tuhurumie sana. Mtu mwenye kuokoka ni mtu ambaye anayejaa Roho wa Mungu ndani yake. Na mtu mwenye kujaa Roho wa Mungu ni mtu mwenye kuwa na uongozi ndani ya maisha yake.
Anajua namna anaweza kutembea na Mungu na hata na watu wengine. Bwana tusaidie. Mara nyingi nyumba zetu watu wanagongana bibi na bwana ngumi kwa sababu roho hayupo. Bwana aturumie. Hii masiku mnajua Amerika kinafukuza roho aende mbali. Niwaambie. Sheke inafukuza roho. Bwana atuhurumie. Sheke inafukuza roho. Hii masiku baba sheke yake mama asijue. Hii masiku mama sheke yake baba asijue. Kweli hii nyumba roho iko hapo.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas, baby. You a Merry Christmas. Oh, Merry Christmas. You a Merry Christmas. A Happy New Year. Happy New Year. Good tidings we bring to you and your friends. Good tidings of a Christmas and a happy, happy, happy New Year. We wish you Merry Christmas. You a Merry Christmas. Gonna wish you Merry Christmas. You a Merry Christmas.